Ni Juni 7, 2026, tuko hapa katika halmashauri ya wilaya ya Newala mjini Kitangari hapa ambapo siku ya pili ya mafunzo ambayo yameshirikisha wapuliziaji wa mikorosho ambao wamepewa elimu kuhusiana na matumizi ya viuatilifu, lakini pia namna gani waweze kutumia mavazi kinga, vifaa kinga kwa lengo la kuweka salama afya zao, lakini pia matumizi ya vifaa mbalimbali katika mashine ya kupuliza ikiwemo mchanganyiko wa mafuta pamoja na oili. Na hapa tumezungumza na baadhi ya wapuliziaji ambao wameeleza umuhimu wa mafunzo haya, lakini pia changamoto gani ambazo wamekuwa wakipitia katika shughuli zao.
Kwa majina yangu naitwa Faraji Munyuku, ni mkazi wa Mkoma. Nimefurahi sana kwa haya mafunzo ambayo leo nimekuja kuyapata. Nimefurahi sana, elimu tumeipata ya kutosha, na ninahakikisha kwa elimu ambayo tumekuja kuipata kutoka kwa wataalamu wetu, tutajitahidi kama tukiwa maopereta tutaleta uzalishaji mzuri. Ninashukuru sana kwa mafunzo ambayo tumeyapata leo. Ni jambo la faraja tena kubwa sana sana. Changamoto ambazo tunakumbana nazo wakati wa upuliziaji ni takriban kama tatu. Changamoto ya kwanza ni vitendea kazi. Vitendea kazi vimekuwa hafifu kwa sisi maopereta. Pia mashine ambazo tunazozitumia, mashine zinakuwa kidogo ni chache, alafu na wakulima ni wengi. Kwa hiyo tunapata changamoto hiyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kutakuwa kuna uwezekano wa kututengenezea vifaa mbadala, yani ni jambo ambalo ni muhimu sana, na tunapata sana hasa maopereta wengi kwa kweli tunatumia tu bila kutumia vifaa tiba. Vifaa mbadala ambavyo tunavyohitaji tungekopeshwa, kwa sababu ule uwezo wa kusema labda tutakuwa tumejitosheleza kupata vifaa kwa wakati maalum kiukweli hatuna. Nao tungejitahidi kama tunavyoletewa msaada wa pembejeo, basi hata vifaa vya maopereta wajaribu kutufikiria, kwa sababu opereta ni chanzo cha kuleta mapato. Aidha hata wale kwenye bodi ya korosho wakimpenda opereta wao na wao watapata mazao mazuri, kwa sababu opereta ni msingi, ni kama elimu, ni darasa la awali. Kwa hiyo mtoto kama ukimwanzia vizuri darasa la awali, hata anakoenda atakuwa anaendelea vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tujaribu kukopeshwa vifaa kama hivyo, mashine, maovaloli, gambuti.
Kwa majina anaitwa Azizi Juma Zuberi Mpaya, natokea kata ya Mkoma, kijiji kinachofahamika Lihanga. Mimi kwa huduma, kwa kweli kwa mafunzo tuliofundishwa leo nafurahia sana, tumeyafurahia. Na hata hivyo naahidi kwamba kwa nilichojifundisha leo nitaenda kuwafundisha wakulima wenzangu pamoja na wananchi wenzangu, na nilikuwa naendelea kuambia serikali wasiache kutuendeleza kutuletea hawa maafisa ugani na hawa watu wa kutupa elimu, ili tuendelee kupata elimu, ili mikorosho yetu iendelee kupata tija na tuendelee kupata uzalishaji mkubwa katika nchi ya Tanzania. Kweli tulikuwa tunapitia changamoto nyingi za aina mbalimbali. Tulikuwa kama hivi leo watu wengine jinsi ya kuzimua dawa tulikuwa tufahamu, leo ndo tumejua. Mashine jinsi ya utumiaji tulikuwa tufahamu, leo ndo tumeifahamu. Tuko changamoto za aina mbalimbali tumezipitia sana. Kwa hiyo kwa kweli kwa shukuru ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea kuwaambia na waendelee kutupa elimu zaidi, wasichoke. Na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kuwapa chachu wafanyakazi wake wote ili watufikie wakulima kwa wakati.
Aidha, tumezungumza na mtaalamu kutoka TARI Naliendele ambaye amekuwa akitoa mafunzo hayo kwa wapuliziaji hawa, ambaye amewaasa zaidi kujikita katika matumizi ya vifaa kinga ili kusalama afya zao.
Mawapuliziaji tumewapa elimu ya jinsi ya kujikinga wakati wakiwa kwenye kazi zao za upuliziaji. Mimi nikiwa kama ni mwalimu nilikuwa nafundisha watumie mavazi kinga. Mavazi kinga ni muhimu katika swala zima la upuliziaji. Ukiwa unafanya kazi ya kupuliza lazima uwe na mavazi kinga, na mavazi kinga kama nilivyo mimi nilivyo hapa, nimevaa inavyotakiwa na gambuti na overall na maski, yani kama barakoa na miwani na pamoja na kofia ya kuzuia kiuatilifu kisidondokee kwenye ngozi yangu. Hii ndio tunasema ukiwa mpuliziaji tayari umevaa inavyopaswa, kwa sababu tunajua wote kwamba hivi viuatilifu ni sumu. Sasa sumu haijalishi kwamba unaweza kuathirika kwa siku moja, hapana. Kuna watu wameshakaa miaka 10, 15 kwenye upuliziaji, lakini Bado mpaka leo mavazi kinga wanaona sio kitu cha umuhimu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa somo kubwa tulijikita huko kwenye mavazi kinga kwa sababu ya usalama wa afya zao.
Kutoka hapa katika mji wa Kitangari, halmashauri ya wilaya ya Newala mkoani Mtwara, mimi ni Heri Abdalla na hii ni Chivihi Media.